Anasikia.
Yes.
Amen.
Amen.
Maana tukiwaombea halafu tunaona ndio nyinyi hapo, si tunajua Mungu anasikia maombi yetu. Amen. Kwa hivyo Bwana awabariki. Karibuni sana, sisi sote tumekaribishwa katika nyumba ya Bwana. Tuko katika mwezi wa 8, na mwezi wa 8 huu ni mwezi wa baraka. Ni mwezi wa baraka. Ni mwezi wa baraka, na tunaamini ya kwamba katika mwezi huu wa 8 baraka zetu zipo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tupigie Bwana makofi kwa sababu ya afya, kwa sababu ya ushindi, kwa sababu ya kututwalia, kwa sababu ya kuwa mwaminifu kwetu. Tunakupa sifa Bwana, tunakushukuru. Hatujui kawaida kuvuka mwezi mpaka mwezi mpya, mwezi wa 8. Tunakuinua na tunakuabudu. Tumeupokea mwezi huu shukrani, tukiutabiria mwezi huu utakuwa ni wa ushindi, mwezi wa baraka, tukitabiria mwezi huu kwamba tutapata matunda na mazao ya mikono yetu. Utatupa afya, utatulinda na maovu katika jina la Yesu, utatulinda na ajali hata na watoto wetu, kwa sababu ya uaminifu. Tunakushukuru kwa kuinua kwa Kristo Yesu tumeomba na tumeshukuru.
Amen.
Amen. Ninaamini ya kwamba Bwana anaenda kutupa mwanzo mpya katika mambo ambayo tumechoka nayo, mambo ambayo tumesumbuka nayo, mambo ambayo tunasikia imekaa sana, tunasikia ni kama tumekwama. Ninaamini kwa Mungu anaenda kutupatia mwanzo. Yesu asifiwe. Nina watu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tafadhali nawaomba msiniache hapa peke yangu. Amen. Ambia mtu mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Salimia mtu vizuri, mwambie mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa.
Usiwe na wasiwasi kwa jambo lolote. Amen. So nasema I'm talking about serving the Lord with excellence, kumtumikia Bwana kwa ukamilifu. Nasema ya kwamba kutumika inamaanisha ni kuhudumu ama kupeana huduma ama kutendeza kazi ama kutimiza jukumu. Bwana asifiwe.
Amen.
To serve is to minister, to render service, to function or to perform duties. Tunasema ya kwamba kumtumikia Bwana ama kutumika ina maana pia ya kuabudu. Amen.
Amen.
Serving or service also means worship. Ukisoma katika Biblia utaona version zingine za Bible mahali ambapo ingine inatumia neno serve, ingine inatumia worship. Amen. Like Deuteronomy 23:25 inasema utamtumikia Mungu wako naye atabariki chakula chako na maji yako, na ataweka magonjwa na maradhi mbali na wewe. Bwana asifiwe. Na anasema hakuna kitu ama mtu katikati yako atakayetibua. Kuna kutibua mimba, hakuna kupata matunda ama mazao, lakini usikule. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ina maana kuabudu. Look at this. Tunapoongea kuhusu serving God or worshiping God, hatumaanishi kumwimbia wimbo, hatumaanishi kuja kanisani na kuleta kwaya hapa ituongoze katika nyimbo za ibada. Worship, tunasema worship is active. Worship si maneno tu ya mdomo, lakini worship ina include What we call sacrifice. Worship includes sacrifice. Kwa hiyo tunaposema tunamtumikia Bwana, lazima tutajitoa na lazima tutatoa. Bwana asifiwe. There is no way we can serve God without sacrifice or without offering sacrifice. Ina maana ya kwamba mimi na wewe lazima tujitoe kama kafara ama kama ibada mbele za Mungu, na hiyo inamaanisha utatumia wakati wako, itatumia nguvu zako, itatumia rasilimali zako kumwabudu Bwana. Wakati ambapo Exodus chapter 10, wakati ambapo Musa alienda ama alitumwa na Mungu aende kwa Farao, alitumwa na maneno haya, angalia, enda uambie Farao, achia watu wangu waende ili wakanitumikie. Fashoni zingine zinasema ili wakaniabudu nyikani. Amen. Biblia inasema ya kwamba Farao akamuuliza Mose, mnataka kwenda na nani na mnataka kubeba nini? Mose akasema hatuachi chochote hapa, tunaenda sisi pamoja na watoto wetu pamoja na wanyama wetu, tunaenda wote. Farao akamwambia, rahasha, siwezi kuwaachilia nyinyi wote, muende watu wazima, muache watoto. Wakaendelea kuongea hivyo, ikafikia mahali akawaambia muende watu, muache wanyama. Naye Mose akasimama akamwambia, haiwezekani ya kwamba tutoke Misri tuache mali yetu, kwa maana Mungu wetu hatumikiwi mikono mitupu. Mungu wetu hatumikiwi bila kutoa sacrifice. Na akaenda zaidi akamwambia, hatujui kama Mungu anaweza kutuitisha sadaka ya wanyama wetu. Akaenda zaidi akasema, hatuachi hata makwato ya zile ng'ombe na mbuzi ambazo tumekula, kwa sababu hatujui kama Mungu anaweza kutuitisha sadaka ya makwato ya wanyama tuliowakula. Somebody say hallelujah. We can never serve God without sacrifice. Can you help me to preach? Waambie mtu, we cannot serve God without sacrifice. Amen. Sacrifice means lazima kuna vitu ambazo zitakupotea. Amen. Kama asubuhi ya leo tuko katika nyumba ya Bwana, wengine tulifika mapema mbele ya wengine na kuna kazi tayari tumeshafanya katika nyumba ya Bwana. We came to serve God. What does that mean? Tulipoteza usingizi tukaamuka mapema. Hallelujah. Tulipoteza comfort. Amen. Like me today, I've taken my tea here. By 7:30, tukiwa na Baba Masi, we were here. By 7:30, we were here. Kwa sababu in this half of the year, kuna uamuzi tumefanya. Amen. That tunapokuja, we will have our personal time with God before people come. Kwa sababu there is a level we want to go, na Bible inaonyesha, and this is a fact. If you want something you have never gotten, you must be ready to do something you have never done. Kama unataka kitu hujawahi pata, kama unataka kuenda mahali hujawahi enda, lazima uwe tayari na wewe kufanya kitu hujawahi fanya. Lazima uwe tayari kutoa kafara na kutoa sacrifice aina yenye hujawahi toa. So Mose anaambia Farao, hatuwezi kuenda tuache wanyama, hatuwezi kuenda tuache nini? Watoto. Amen. Amen. Farao ni ishara ya shetani aliyetufunga katika minyororo ya dhambi na katika ufalme wa giza, na ako tayari kukuachilia, lakini hataki uende na mali yako. That is why anataka uendelee kuangamia katika umaskini. That's why anataka biashara yako isiendelee. That's why anataka usipate pesa. Kwa hiyo mambo ya economy ni vita ya kishetani, because he knows when the people of God are rich, they will serve God better.
Yes.
Amen.
Amen.
Wakati and somebody said yesterday, na ikanibariki sana, it is so sweet to serve God when you have money in the pocket. Ni ya baraka na ni ya utamu Kumtumikia Bwana wakati uko na kakitu. When we say we want to contribute something, unasema ya kwamba I'll give 1,000, I'll give 5,000, I'll give 3,000, bila hata kuangalia mtu mwingine. Why? Because you are blessed. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mkono wako wa kuume useme, my God, my Father,
My God, my Father,
bless me today so that I become a blessing.
bless me today so that I may become a blessing.
Hallelujah.
Amen.
Sababu ya kubarikiwa ni ili tuweze kuwa baraka. Inua mkono tena, sema, I refuse to leave my property behind.
I refuse to leave my property behind.
I will go with my property to serve God.
I will go with my property to serve the Lord.
Again, it's good you understand. Sio rahisi kumtumikia Bwana ukiwa kwa utumwa. That's why Mungu anamwambia Mose, enda uambie Farao, let my people go. Without letting go, there is no service to God. Without letting go, there is no service to God. Without letting go, there is no service to God. And look at this. Hebu sikiliza hii. Mungu hakumwambia Musa, enda uambie Farao aachie watu wangu waje wanitumikie. Hapana, anasema ambia Farao awachilie watu wangu ili wanitumikie. That simply means there is no serving God without liberation. There is no serving God without freedom. Mambo ambayo yanafanya watu washindwe kumtumikia Bwana ni yale mambo ambayo imewashika na imewafunga. This time round, kwa sababu tumeokoka, sisi hatujafungwa na dhambi, lakini tunaweza fungwa na shughuli. Tunaweza kuwa tunafungwa na mambo. Lakini asubuhi ya leo Mungu amenituma kama nabii wake kutangazia kila kitu ambacho kinakuzuia kumtumikia Bwana kikuachilie katika jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako, sema, niachilie sasa. Niachilie nikamtumikie Bwana. Niachilie nikamtumikie Bwana. Lazima tuwe na uhuru. Lazima tuachiliwe. Amen. Mungu anasema, let my people go that they may serve me in the wilderness. Mose anamwambia huyu, hatuachi hata kwato. Amen. Mimi nataka nimtumikie Bwana na nguvu zangu zote na uweza wangu wote na mali yangu yote. Amen.
Amen.
We cannot serve God through our words only. We need to serve God also with our substances. Lazima tumtumikie Bwana na kile ambacho tuko nacho. Again, remember, we are talking about excellent service. Excellent service. Huduma ambayo tunatoa kwa sababu ya Bwana. And you know, we serve God by serving his people. We serve God by serving in his ministry, in his work. Amen.
Amen.
Kila mtu lazima awe na what we call the allocation of duty. Where is your duty? What is your duty? Amen.
Amen.
Kila mmoja wetu tunapookoka na tunapokuja katika nyumba ya Bwana, we must know where has God called me to go. God was very specific. Alisema waende nyikani wakanitumikie. You cannot serve God where you are not located or planted. Amen. Angalia hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Masi, Bwana asifiwe. Amen. Mtu akimaliza college, kuna kitu inaitwa placement, si ndio? Kama ulikuwa college ya walimu, si serikali inakutuma shule yenye utaenda kufanya nini? Kufundisha. Na Bible inasema all truth is parallel. As it goes with the secular job, so it is with the work of the Lord. Amen. That is why you must be a member of a church. Hauwezi kuwa Mkristo freelance. You don't have a church. You are not a member of any church. No.
Lazima uwe a member of a church, a particular church. Usiseme ya kwamba mimi nakaaga nyumbani, mimi ninaabudu online. Ni vizuri wakati wewe ni mgonjwa na wakati ambapo uko mbali, but si ukose kuja kanisa na wewe sio mgonjwa na hauko mbali eti kwa sababu tuko online. Bwana asifiwe sana. But this is to serve wale watu wako mbali. Let me tell you today, I have realized we have 100, yani more than 100 people who follow us, but they don't say anything. Kwa hiyo hatujui they follow. When we meet ndio wanatuambia. Nilikutana na mtu mwingine nikamwambia, tumekaa sana bila kuonana. Akaniambia ni physically, lakini kila Sunday huwa nakuona. I watch you and I follow you. And I'm telling you, that is my cousin. You can't imagine.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna watu ambao, that's why we are online every Sunday. Lakini hii sio yako wewe mwenye uko karibu na church ukae home. Hapana, usiseme ati ukae nini? Ukae home. Hapana, lazima uje. So we are saying ile service yenye unapeana lazima uwe located. You must have a location. Amen.
Amen.
Where is your location of work? Tell your neighbor, I belong to GRT Church.
I belong to GRT.
This is my location of shop. Ofisi yako iko hapa. Hapa ndio unafaa kuamka uje ufanye kazi ya Bwana. And let me tell you, ministry means God's help. God's help through human agent. Ministry means God's help through human agent. Ina maana huduma is giving service. Lakini Mungu anatumia nini? Watu. Watu hao ni akina nani? Fanya hivi, sema ni mimi. Hao ndio watu ambao Mungu anatumia. Mungu anataka atukutumie dada yangu. Amen. So what are you supposed to do? You must be available. God does not use powerful people. He uses available people. Ukiwa mwimbaji mzuri lakini haupatikani, Mungu atakutumia kutubariki kweli? Atakutumia kumtukuza. So every morning you must report to your location of work. Kila asubuhi lazima uamke uende kwa ofisi yako. Mimi nikiwa mhubiri ninakuja kwa ofisi yangu, maana mimi najua mimi ni, yes, I am a preacher man.
Yes.
I am a gospel minister. So on a Sunday morning, I know when to wake up because I know my office time.
Amen.
Hallelujah. Lazima niamke mapema, niingie kwa ofisi yangu. And let me tell you, siingii watu wakipanga laini, naingia mapema nijipange kabla hawajakuja ili niweze kuwahudumia.
Wahudumie.
Wewe kama ni mwimbaji, lazima ujue ofisi yako na masaa ya kuingia kwa ofisi yako. Ukichelewa upate customer pale siku mbili tatu, you miss those customers. Amen.
Amen.
Wanasema hiyo duka ukituma mtoto, mimi wa mama nawajua. Unaambia mtoto usiende ile duka ya pale ya juu, huyo afunguage mapema, uende pale chini. Si ndivyo mnaambia watoto? Amen.
Amen.
Do you want the Holy Spirit to tell people, well, don't rely on him. He doesn't appear in his office on time. Inua mkono mwambie Bwana, nisaidie kupanga masaa yangu.
Bwana nisaidie kupanga Bwana.
Bwana, sema hivyo kwa by faith. Bwana, nisaidie kupanga masaa yangu.
Bwana nisaidie kupanga.
What God will never do for you is to manage time for you. No, God has given you time, but managing time is your responsibility. Sio Mungu. Managing time is not a prayer point. You cannot pray, Mungu nisaidie ati niamkage mapema. God will not help you to wake up early, but let me tell you, timetable will help you. Amen.
Amen.
Kwa nini shule zinakuwa na timetable? So that the kids may know when to do what. Mimi one time I was in college. Na ile college nilikuwa ni ya watu wazima, lakini ilikuwa na bell, kengele. So the principal used to tell us, when you hear the bell, that means change your position. Kama ulikuwa break, that means go back to class.
Kama ni lunch time, hiyo inamaanisha toka enda lunch. Na kwa sababu gani? Kengele inapigwa tena saa 8 because afternoon we were going practicals. Na lazima uende practicals and they are examinable. Amen.
Amen.
Hey, hallelujah.
Amen.
Am I helping somebody in this house?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Time management is your responsibility. If you are poor in managing time, I'm telling you, you might not fulfill the purposes of God in your life. The purpose of God is within time. Biblia inasema when David served his generation in the purpose of God, he rested with his fathers. There is time to start, there is time to cross. We don't have eternity on this earth. Wisdom will tell you, I have time to serve God now. Wakati mwingine sitakuwa na hiyo time. And especially you young people. Nyinyi ambao you are young, read Ecclesiastes chapter 12. You need to serve God when you are young. Maana kuna siku ambazo utaangalia Biblia bila miwani hauwezi ona. Kwa nini usisome Biblia yako yote mara kama 10 ama kama mara 5 mwaka moja? So that you ujiwekee neno ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we must give God a super service, quality service. Amen.
Amen.
Perfect service. Service that is worthy the King. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Nikiwaambia governor anakuja service hapa. Amen.
Amen.
Na niambie our pastor here ya kwamba tutampatia chai. I'm very sure ataenda kutafuta vikombe ingine. Sio ile tunakunywaga hapa. Kwa sababu gani? Huyo ni mtu gani na ibada yake ama service yake inafaa kuwa gani? Nyinyi wamama ninawajua. Hamnaga shida ya kukunywa chai na kikombe ya plastic ndani ya nyumba. Lakini kuna mgeni akiingia, hata zile unasema ni za wageni utatoa. Amen.
Amen.
The more you value the king, the more you offer quality service to him. Ukiona watu wanafanya kazi ya Bwana na mikono iliyolegea, they don't value him. He is not valuable to them. Other things are more valuable than him. Mimi niliamua miaka mingi iliyopita, nothing will come between me and my God. Not even a parent, not even my wife. I said no. God first, family second, ministry third. Because ministry is not God. No. Huduma sio Mungu. So my relationship with God is number one. Number two is my family. Ministry is number three. Ukiniita, unaniambia kuja haraka, kuna shida hapa kwa nyumba and my wife is sick, nitampeleka hospitali kabla sijakuja kwako. Because family is number two. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
I pray for you today that your eyes be opened, that we serve the King of Kings and the Lord of Lords. Huyu tunayemtumikia anaitwa Master. Ni mfalme wa wafalme. And let me tell you, he does not just take any service. He doesn't. He's not hungry for our service. He's not. Did you know that God is not hungry for our sacrifices? Aliambia Kaini namna gani? Niondolee unajisi, sitaki. Sitaki hiyo. Sitaki hiyo sacrifice. So if it is for God, it must be quality service. Amen.
Amen.
Quality service will demand and will require much of your time to prepare. Amen. I was very busy. Let me be honest with you. Nilikuwa very busy this week. Very busy. So I did not conclude my message vile ninakuwaga nimeconclude by Friday. So last night I slept at 1 to make sure what I bring to you sio kitu nimeokota tu. Amen.
So that my message, nisome Biblia, niombe, nisikilize Roho wa Mungu ananipa direction gani. Nisije nikawaletea mkate ambao haijaiva, ama niwaletee mianga haijaiva, si mtaumwa na tumbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Do I still have friends in this house?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Niko na marafiki kwa hii nyumba.
Yes.
Tuseme hallelujah.
Hallelujah.
Kama ni ya Mungu lazima iwe quality. For you to offer a quality service, you need quality time to prepare. Amen. Hallelujah.
Amen.
Lazima ujiandae. Unahitaji muda wa kujiandaa. Amen. Mimi ninawaona vile mnaendaga harusi. Kama harusi kwanza ni ya jamii, hey, nguo ni mpya, kiatu ni mpya, nywele ni masaa. Inakuwaga masaa ngapi mama Amani? Kwa saluni masaa sijui ni ngapi. Unaketi hapo eh? Na saa hiyo husemi ati time inaenda, kwa sababu nataka ukiapia, hey, watu waseme wow. Na sisi watu wa Mungu, wacha tuache kumpatia Mungu just a service for the sake. Amen. If you are a worship leader, prepare before Sunday. Prepare. Amen. Know where to start and where to stop. Very much ya kwamba, how am I going to connect my songs? Because lack of right connection of songs itakata flow. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Do you know I am also a singer? I am also a singer. One of the things that have really helped me when I read worship ya kwamba I'll keep going up is because in between the week I was able to know which songs will connect in the same key without changing keys of the keyboard. Because if you sing low, the next song hapa, the other one katikati, flow inakata. So first, kama ile tunasema kipindi cha kwanza, 3-4 songs connecting the same key. Then we go to prayer. I can go now to another key that will give you flow. Amen.
Amen.
Biblia inasema Daudi alikuwa mchezaji kinanda ambaye alikuwa skillful. Skillful. That skill is not talent. Amen. Skill is not gift. No. You may be gifted. You are a singer by gift, but unless you seek for skills, you will never be effective. Hautaweza kupeana service ambao ni quality. Hautapeana service ambao ni excellent. The same with us preachers. Amen. If we don't know how to connect the verses and the scriptures, tunaweza soma scripture ya harusi, ushikanishe na ya mazishi, alafu umalizie na ya kutoa. Watu wamekuwa confused. Bwana asifiwe.
Amen.
Inua mkono sema, I am blessed.
I am blessed.
Hallelujah.
Amen.
Yes, you are blessed because you are gifted. Amen. You are blessed because you have the talents. But unless you seek for skills, lazima utafute nini? Skill. Skill ni vile unaketi, unajifundisha ama unafundishwa jinsi ya kuboresha kile ambacho unafanya. Amen.
Amen.
I have a vision that in this church we will move to the next level in every aspect of our service.
Yes. Amen.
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 Naomba Mungu sana that I enter into a new level of preaching the word. Na wewe nisaidie to enter into another level offering your service. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakuna ibada ama service ambayo ni bora kuliko ingine. Let me tell you, in a service like today, kila mtu aliyefanya kitu ni wa muhimu. Yule mtu aliweka hiyo kiti hapo na akapanguza. Kama hangeweka na wewe umekuja leta, wewe mwenyewe ungejitolea kiti pale kwa store, ujiwekee, ujipanguzie, na saa hiyo tunaendelea. So we need to appreciate everybody who does whatever kind of a service. It doesn't matter how small it is.
Yes.
Amen.
Amen.
Chochote mtu anafanya katika ibada kama hii ni ya muhimu and it is contributing to success. Sasa swali ni nini?
Is your office open? Ama watu wanabisha wanapata hakuna mtu. Watu wakija, what kind of a service do you offer? Is it quality or substandard? Amen.
Amen.
Is it quality? Nyinyi si mnajua maziwa vile iko mzuri. Lakini niwaulize, mnanunua maziwa kila mahali? Ama sasa umejua ni wapi maziwa pa kununua na ni wapi sio pa kununua? Si unajua hivyo tayari?
Yes.
The same with a church like this. If somebody comes here as a visitor and then he watches how we do our service here, they know whether to come back or not. Wanajua ya kwamba is this a church to join or I look for another? And I'm talking about every one of us. From the way we dress, from the way we talk, from the way we embrace them and greet them after the service. Lakini kama tunaenda vikundi na wageni vikundi yao, watasema hapa hakuna upendo. Amen. The way we receive them at the door, na vile tunawaonyesha kiti, dada yangu Asha, hiyo inaweza kuwaleta tena ama wakose. And let me tell you, in a church like this, mtu ambaye ni wa muhimu sana tunawaita the first encounters. Wale mtu mgeni anakutana na wao wanaitwa ushers. Hao ni watu wa muhimu sana. If they know what they are doing, they can make people wakae ama waende. The next one ni singers hapa. Amen. So akifika hapa si amepata kiongozi wa ibada first na waimbaji. Kama waimbaji ni wale wa kusema mnaruka aje kama umemeza chuma, na yule mtu si rika yako, atarudi hapa tena. Unajua nasema hivyo kwa nini? Nishaenda kwa ibada, mtu akasema simamisha, simamisha, hatutaimba hivyo. Anashika hapa. Mnarukaje kama umemeza chuma? Unajua ukimeza chuma huwezi bend. Yeah? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you are looking, pastor, if you are looking for a church to join, will you join that church? Tell your neighbor quality service.
Quality service.
Tell your neighbor excellent service. Yes, lazima. And that will take us preparation. It will take us what? Preparation. Before David aligonga Goliath, he was prepared in the wilderness. Duba alikuja, a young lion alikuja, akafanya practice. Amen. Unaweza kuchukua kijiko ndani ya nyumba na uassume uko church, uongoze worship. Ikishika kwa hiyo nyumba peke yako, ujue hapa itashika. Ikikataa, hata ukija hapa itakataa tu. Lazima ishi. Kama hauwezi zama peke yako, hata kwa maombi huwezi zama peke yako, hutazamisha mtu. Utajaribu kusema watu wa Mungu tuinue mikono, tumuite Bwana, tulilie Bwana. Wewe mwenyewe umekaukiwa kama tosti ya mwisho. Amen.
Amen.
Lakini kama utazama peke yako, utazamisha watu. Watazama tu. Tainua mkono tu hapo unasema haleluya. Upepo unaanza kuflow. Mtu anasikia uguzo, anapiga magoti bila wewe kumwambia. Wewe hujaona worshipers wanaambia watu, kwa nini usiinue hiyo mikono yako kwa Bwana? Kwa nini unaniambia niinue? Unajua worship is not only lifting hands. Naweza kupiga magoti because tunanyenyekea depending on how we are touched. Unaweza gusa upige magoti. Unaweza kuona mtu ameketi ufikirie afro. Ameketi maana ameshindwa kusimama, uwepo umemjaa. So it's not a must ya kwamba inua. Do I still have friends?
Yes.
Do I still have friends in this house?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So excellent service. Nimesema namna gani? Ili upeane excellent service, you have to prepare. Number two thing, you must decide personally. You have to do what we call personal decision. Lazima ufanye uamuzi wako. Why do I say personal decision? Kwa sababu sometimes wale watu mnatumika pamoja nao pia wanaweza kutumiwa kukushusha moyo. Amen. Ukiangalia watu na vile wanamtumikia Bwana watakuvunja moyo. Amen. Unaweza kuja kanisa kama hii uone mtu ana moto, ana moto, all of a sudden moto imeenda chini. Kama ulikuwa unamwangalia, si moyo wako umeshushika. That's why Bible inasema namna gani? We focus on Jesus, who is the perfecter.
Finish and I mean, who is the author and perfecter of our faith. Tuangalie Kristo. You need what we call personal decision. Serving God is a personal decision. I thank God because long time ago, even before I got married, I decided in my heart I will follow Christ. Niliamua nitamfuata Kristo, nitamtumia Kristo. Na unajua, when you have made up your mind, doesn't matter whether you get anything or you don't get anything. You are not motivated by what you get. You are motivated by the love of God. Amen. The reason why unaweza lala saa 7 na saa 11:30 umeamuka na saa 1 uko hapa church ni kwa sababu ya wewe mwenyewe. You are not motivated by what you get. You are motivated by how much you love him. Inua mkono mwambie Bwana, nirejeshe upendo wa mwanzo. If you remember when you got born again, vile ulikuwa na bidii, vile ulikuwa naomba, pastor akisema kitu unahakikisha umefanya. Nowadays tumezoea. Hata kitu kisemwe hapa, waambiane na wafanye, mimi si uko hapo. Ile bidii ya mwanzo ilienda wapi? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani? Kuna ule kuangaliana. Look at this. Kuangalia. Kwani mimi tu ndio ninajitolea, wengine hawajitolei? Baraka sio za mwingine, ni zako. Ukimtumikia Bwana hata ubaki peke yako. Unajua kuna wamama mna clean this room. Hata ukibaki peke yako ukiclean, don't complain. Clean peke yako. Kwa sababu gani? Wakati mnaosha mkiwa 10 ni kama kupewa mkate wa bofro mgawane. Lakini ukiosha peke yako, bofro ni yako yote. So baraka yote ni ya. So don't complain. Hata kama mwingine hataki kuja kuosha nyumba ya Bwana, don't complain. Hata usimuulize kwa nini hujakuja, wachana na yeye. Jua ya kwamba it is another opportunity. Hata kama ulifanya last week, kuja fanya tena. Kwa sababu najua namna gani lazima uchote baraka na kitu. You have to serve for you to be blessed. Mungu habariki watu wanaokaa tu. Mungu anabariki wale watu wanafanya kitu. Amen.
Amen.
Oh, hallelujah. So this is what I'm saying.
Amen.
Kumtumikia Bwana sio kazi yetu, ni kazi yangu. It's not our duty, it's my. Kwa hiyo lazima kila wakati useme it's my duty. It's my duty. Amen. Hallelujah. So it's a personal duty. Joshua 24:14 to 16. Wakati ambapo Joshua alifikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi na akawagawia mashamba na kila mtu akawa settled katika shamba lake, kuna maneno ya muhimu aliwaambia ambao nataka tuyaone pale. Very very important words ambao Joshua aliambia hawa watu wa Mungu ama hawa Waisraeli baada ya kufika katika nchi. Na haya yalikuwa ni maneno yake ya mwisho Joshua. Na si mnajua maneno ya mtu ya mwisho ni ya muhimu sana. So in Joshua chapter 24 verse 14, Biblia inatuambia hivi: now therefore fear the Lord, fear the Lord. Angalia, hebu fanya kidole hivi. Ni mambo kadhaa kama manne. Number one is fearing the Lord. Number one is what? Fearing the Lord. Niwaulize, tutamuogopa Mungu kama group? Ama ni mimi mwenyewe nijue mimi lazima nimuogope? Na neno kumuogopa hapo does not mean being afraid of God. It means ya kwamba honoring him, having reference for him. Godly fear. Bwana asifiwe. Fear the Lord. Number two, akawaambia namna gani? Serve him in sincerity and truth. Mtumikieni kwa uwazi wa moyo na kwa ukweli. Amen. Nimewaambia hii ni maneno ya nini? Ya mwisho. Hii ni maneno ya mwisho. Kwa hiyo ni ya muhimu sana. Kwa hiyo anawaambia ya kwamba mumtumikie kwa moyo wazi na kwa ukweli. The other thing akawaambia muondoe miungu ambayo baba zenu walitumikia upande ule mwingine wa mto wa Misri. Akawaambia serve the Lord.
And if it seems evil to you to serve the Lord, choose for yourself this day whom you will serve, whether the gods of your fathers or the gods which your fathers served that were on the other side of the river, or the gods of the Amorites in whose land you dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord. So Joshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa hiyo tunasema namna gani? Serving God is a personal decision. If you read Luke chapter 10, you will read in your own time. Biblia inasema ya kwamba Martha, wakati Yesu alitembea kwao, Biblia inasema Martha alienda kushughulikia Yesu ili ampikie chai na kitu ya kukula, lakini Mary alikuja akakaa katika miguu ya Yesu na hakumsaidia. Mary akaenda akamwambia Yesu, mimi ninahangaika huku na huyu ni msichana sio kijana, ameketi kwa miguu yako hakuji kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako hivyo, wanalegeza mikono wakati wa kufanya kazi. Kuna watu wako hivyo, hawataki kuunganika na wengine wakati wanamtumikia Bwana, wanawaangalia thinking ya kwamba I am close to God than them. Najua huyu Mary anaona niko karibu sana na Mungu. So anafikiria ya kwamba hata kama Yesu alisema ya kwamba Mary amechukua kitu ambacho hakuna mtu atampokonya, the fact remains, kama msichana ndani ya nyumba mlifaa kusaidiana. Siongee na mtu mwambie tunafaa kusaidiana hii kazi ya Bwana.
Kusaidiana hii kazi ya Bwana.
Haleluya. Si umwambie hii kazi sio ya watu wamoja na wengine hawafanyi. Tunafaa kusaidiana. Muangalie vizuri kwanza huyo, kama unaona ni yule wa kulegea, muangalie macho. Umwambie tunafaa kusaidiana, sio kujiondoa wakati tunafanya kazi ya Bwana. Hapana, tunafaa kufanya nini? Kusaidiana. Amen. Tunasema namna gani? Ili tumpatie Bwana quality service, lazima tufanye nini? Lazima tuamue. And number 3, lazima tuwe watu wa kujitolea ili tumpatie Bwana kazi ambayo ama tumtumikie Bwana kwa ufasaha. Lazima tuwe watu wa kufanya nini? Wa kujitolea. Yesu alisema Matthew 6:24 to 27, hauwezi kuwatumikia mabwana wawili. Hiyo ina maana we cannot serve God with a divided mind. Hatuwezi kumtumikia Bwana na mawazo yaliyogawanyika. Unauliza, ni church ama ni biashara? Ni church ama ni family get together? Ni church ama ni chama? Bwana asifiwe. Si hii ndio mambo inatukamataga sana. Lazima tuulize, niliambia mtu this week ya kwamba na nyinyi mnisaidie, maana mlienda shule, at least tujue hata hiyo fees haikupotea. How many hours do we have in a day? Tuko na masaa ngapi kwa siku? 24. Aya, 24 times 7. Mahesabu ya haraka hiyo, si calculator. Nyinyi mmetoka shule juzi. Inakuja ngapi? 24 times 7 inakuja ngapi? Yes, Mama Joyce. 168 hours. How many hours do we come to church on Sunday? Tunakujaga masaa mangapi kanisani Sunday? 3 hours, saa 4 mpaka saa 7. Niwaulize, kama Mungu amekupatia 168 hours, kwa nini wewe unataka kutabirira masaa yake? Si unaona hiyo ni selfishness, ni kujipenda. You love yourself more than God because 168 hours per week amekuachia 3 hours. Ati ndina mihango, nimekuwa na mambo mingi, sijui nilikuwa na 3 hours out of 168. Ulikuwa unafanya nini hiyo masaa ingine? Amen. That is why Musa aliambiwa aambie Waisraeli, na hii ilikuwa sheria ya kwamba fanyeni kazi siku 6. Siku ya saba ni saba.
Sabato.
Kwa nini Mungu alimwambia hivyo? Kwa sababu wasipowekewa sheria, Wataenda kazi mpaka hiyo siku ya saba. Sisi hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Na kwa hivyo unaweza kufanya kitu tu uone mambo yako inaendelea vizuri tu, ujidanganye unafanya vizuri, ujidanganye hujakosea, lakini kesi itakuwa mbinguni. Mungu anakungojea mbinguni, hawezi kukugonga saa hii. Amen. Inua mkono, sema Bwana nikomboe. Mwambie Bwana niokoe. Bwana Yesu asifiwe. 168 minus 3. How much do you have? 165. Imagine wewe uko na 165 hours in a week na unacheza na masaa 3 ya Mungu. Amen. Sema nimewacha. So we must be committed to God. Number 3 na ya mwisho, we must be passionate. Lazima tuwe na ile tunaita inner drive. Lazima tuwe na passion, tuwe na kitu inaitwa enthusiasm, ile inner energy. Amen. Wacheni niwaambie, kusukumwa na mtu haiwezi kukusaidia kuserve Mungu. Ati we uko wapi? Ukumbuki tulikuwa tunaenda crusade. We kwa nini ukuja ushirika? Si leo ni Wednesday. Hiyo haitawahi kukusaidia kutumikia Mungu. Lazima itoke ndani yako. Uzima, chemichemi ya uzima inatoka wapi? Ndani. Kwa hivyo ni lazima kuwe na hiyo msukumo, inaitwa passion. Serving God is driven by inner conviction and desire. Lazima kuwe ndani yako kuna hiyo conviction. Unasikia ya alinifaa hata ukilala saa ingine unaamuka mapema. Hebu angalia hapa mama hivi. Wakati mtu ana safari ya kuenda mapema, unajua anaamkaga karibu mara 3 usiku. Ati mara ya kwanza niliamka saa 7, nikaona ni mapema sana. Unaona mama Bobo vile anacheka? Ni ile masaa aliamka akienda mazishi ile alikuwa ameenda. Aliamka mapema sana. Kwa nini tusiamke mara 3 kustuka kwa sababu kesho? Na wauliza tu. Amen. Kwa nini usiamke mara 3 ati we ni kwa kuchelewa. I'm not bragging. I'm just a man, eh? I'm not a spirit. Niliweka alarm ya kuniamsha because I slept late. Honestly, before God, I wake up before the alarm. Niliweka before alarm because in my life, kila 5 I am to pray. Because in kingdom ministry, prayer ministry, masaa yangu ya kuomba ni 5 to 6. So hiyo hata niwe nimelala saa 8, ikifika alamu ya roho yangu inaniamsha. Lakini sasa wewe saa ingine saa 1, saa ingine saa 3, na unajua huwa unazoea. Ukiconfuse mwili hivyo, si saa utaamka saa 4. Umestukia, ai udhari kile. Lakini lazima ujipange, program your body when to sleep and when to wake up. Wengine wenu hata sio shughuli mnakuwaga nazo, ni shida ya usingizi. Ni shida ya nini? Ya usingizi. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati uko na passion ya kumtumikia Mungu, and look at this. Tuna sinema huwa tunaona, na kama hujawahi ona uende uone leo. Enda ugoogle the Passion of Christ. Hiyo sinema inaonyesha how Christ was passionate to die on the cross. Hata Petro akimwambia sijui nini, anamwambia shetani rudi nyuma yangu. Passion to die. Sasa wewe mtu wa Mungu una msukumo ndani yako ya kwamba I can sacrifice anything because of my God, because he sacrificed everything for you. Amen.
Amen.
Jesus, you can read Acts chapter 1 verse 1 kuendelea 3, was driven by passion in his life for suffering for us. So passion means being excited, interested, and eager to serve without being pushed. Amen. Passion means being excited, interested, and eager to serve without being pushed. 1 Peter chapter 5 verse 2 to 4. Amen. Hallelujah.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Passion will give you burden. Ukiwa na msukumo ndani ya moyo, mzigo utakuwa nao wa kazi ya Bwana. Haleluya. Zeal. Yesu alisema bidii ya kazi ya Bwana inanichoma. Ni uhiahiaga ugatungate Ngai. Unasikiaga unachomwa kwenda kumtumikia Bwana, ama wewe unasemaga ũmũthĩ nĩngũgathiĩ kanitha kau kagũtinda haha. Leo nitaenda hiyo church. Vile kibaridi baridi kimeanza, wacha nisome Church Without Walls. Sitafika huko leo. Bwana asifiwe. Do I still have friends? Do you still love me?
Yes.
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 Bwana Yesu asifiwe. Or I'm going to make enemies out of this. Do I still have friends?
Yes.
Bado nina marafiki?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Si nyinyi mnajua hii mwezi wa saba. Hata Yesu alisema ombeni sana asirudi mwezi wa saba. Asirudi wakati wa baridi. Maana mimi nawaona kablanketi ni nusu. Ukiangalia kwa dirisha ukiona manyunyu unasema wa twekuneka. Lakini Monday, hey, hata kama inanyesha gani, Monday unasema watoto amkeni mwende shule. Wakijaribu unaenda kiboko, amuka. Lakini Sunday unamwambia we hamwezi enda church. Mnaona vile ni kubaya? Kaeni tu home. Leo ni kubaya sana. Kuna kuwa kubaya Sunday, lakini Monday kuna kuwa kuzuri. Amen.
Amen.
So Numbers 11:14 to 17, we must have the burden to serve. I'm finishing by the rewards. I'm speaking in 5 minutes to conclude. Kuna faida za kumtumikia Mungu. Bwana unapomtumikia sio bure. We say our labor in the Lord is not in vain. The laborers in God's kingdom are rewarded greatly. Matthew 10:41-42. Kazi ndani ya Bwana sio ya bure. Wanaofanya kazi kwa Bwana wanafanya nini? Wanalipwa gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Wanalipwa nini? Gharama kubwa. When you read Matthew chapter 20 verse 1 to 15, kuna watu walialikwa na mtu waingie kazi. Wengine akaingia asubuhi mapema, mwingine akaingia saa 7, akaita wengine wakaingia mpaka saa 12 ya jioni. Ilipofika wakati wa kulipwa, look at this, alianza na wale waliingia nyuma 6, I mean 5, karibu 6. Na 6 ndio kazi inaisha. Akawapatia denari. Hawa walioingia mapema asubuhi wakaanza kusema, angekorwa sio hiyo, kama amepea hawa hiyo pesa, ina maana sisi tutamaliziwa na ile mingi. Amen.
Amen.
Lakini akawapa the
The same.
same. Wakamuuliza kwa nini, akawaambia tulikubaliana nini? Tulikubaliana nini? Denari. Kwa hivyo mimi si nimekuwa honest. Hiyo inatuambia namna gani? Our God is faithful, he will ever keep his word. Akisema wale wanaomtumikia watalipwa gharama, atawalipa. I'm telling you. Si Bible inasema mbinguni tutaenda, kabla ya kufika mbinguni tutaenda ile majaribio ya ile kazi ulifanya. Na Biblia inasema kama kazi yako itasimama moto, maana kila kazi itajaribiwa na moto, kama ilifanywa kwa moyo, kwa upendo, kama kazi yako itasimama utapata taji. Amen. Kama kazi yako itachomeka, utaokoka uende mbinguni, lakini hautakuwa na taji. Ndio unaona mtu mwenye amegraduate hana kofia na wengine wote wako nayo. Kila mtu anakuuliza iko wapi kofia yako? Sikupewa. Usituambie hukupewa, ni fees hujalipa. Hujamalizia fees. Ndio sababu wanakuambia gown lakini kofia hatukupei. Ama wanakuambia we hatukupei gown, hutavaa gown mpaka umalize fees, kwa sababu ulikula kula mandazi katikati ya njia na kucheza cheza mchezo ingine, haukujua kuna siku ya kiyama. Amen.
Amen.
It shall never happen to you in Jesus name.
Amen.
Amen.
Hakuna mtu hapa ataaibika mbinguni katika jina la Yesu.
Amen.
Zote tutapata reward, maana it is not too late to start.
Yes.
Unaweza kuwa huko umeanza, you can start now. That's what Jesus was doing. 6, kujeni kazi.
Anytime is employment time, you can start. Forget the past. Amen. Sahau vile umechelewa, sahau vile hujajitolea, anza leo. Sunday ijayo wacha tukupate hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu atapewa thawabu kulingana na kazi aliyoifanya. 1 Corinthians 3:8 and 14. Kila mtu atapewa thawabu kulingana na kazi aliyoifanya. Kama unataka upewe thawabu nzuri na thawabu kubwa na ya dhamana, fanya kazi ya dhamana, fanya kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tufanye uamuzi ndani ya mioyo yetu kumtumikia Bwana na mioyo yote. Amen. Lazima tuamue kupatia Bwana quality service. Therefore we need to prepare. We must prepare. We must decide to serve. Lazima tuwe na passion ndani ya mioyo yetu ya kumtumikia Bwana. Ombi langu ni ya kwamba kila mmoja hata haibika hapa. Hakuna mtu ataambiwa enda sikujui. Hapana, sisi sote tunaambiwa welcome and well done, good and faithful servant. Ingia kwa ufalme ulioandaliwa before the foundations of the earth. You know the Bible talks about those words. Amen. Biblia inaongea kuhusu maneno hayo. Kuna watu wataambiwa karibu mtumwa uliyemwamini, na kuna watu wengine wataambiwa ondokeni kwangu mimi siwajui.
Siwajui.
Watajibu namna gani? Wasemaje hutujui, na ili hali sisi tulikuwa tunatoa mapepo kwa jina yako. These are great men and women of God. Walakini what they did ilikuwa ile tunasema substandard service. Just for the sake. Niliambiwa niongoze ibada, kwa hivyo nitaongoza. Niliambiwa. Na sijisikii lakini nitaongoza. Lakini kuna ile ya kwamba, hey, simunipe hata Sunday. Nasikia moto. Nipe hata Sunday. Haleluya. Watu unaona watu wanaambiana nani atafanya hii, nani, unawaambia kando wote. Wacha nifanye peke yangu. Maana wewe unajua siri ya kupokea baraka ni hii. That's why me I say hakuna kitu inafanywa kwa hii church siwezi fanya. Hata kuosha, hata kufagia, hata kukata nyasi, I can do anything because I know the secret of tapping blessings. Mimi najua siri ya kupokea nini? Baraka is to serve God. Ukimtumikia Mungu kwa uaminifu utabarikiwa. Can I tell you something, my last statement? Sio wewe tu, Biblia inasema even your generations shall be blessed.
Amen.
Amen. Kwa sababu ya vile ulijitoa, toshosho na toguka. Your grandchildren wale watakuja baadaye, hiyo baraka itawafuata kwa sababu you served God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somebody gave a testimony this week ya kwamba alikuwa mpotofu akiwa kijana, akafungwa jela miaka 3. Mama yake alikuwa anaenda kwa hiyo jela, anamwambia wewe hautaozea jela, utatoka jela kuwa a great man. And then alikuwa anamuombea sana na kumwambia maneno positive. Amen. Because of the service of that lady, huyu jamaa anahubiri dunia mzima.
Amen.
Amen. Kumtumikia Bwana sio bure.
Sio bure.
Mungu wetu sio mdhalimu, anajua kufanya nini? Kulipa. Tusimame mbele za Bwana tumshukuru kwa sababu ya uaminifu wake, na kama kuna mambo imekufunga na kukuzuia siku ya leo, kata hiyo minyororo, kataana na hiyo minyororo katika jina la Yesu. Kama kuna mambo ambayo inazuia ujitoe, utoe mali yako, ujitolee masaa inayofaa, mwambie Bwana, siku ya leo natoka kwenye utumwa. Siku ya leo nakataa kufungwa katika jina la Yesu. Ora bashaka yanda basuta ramazika ya yanda ramasa yanda ramaseri deina Rabona suka tarabanaze. Baba nakushukuru, Baba tukuza jina lako siku ya leo kwa sababu umenena.